Sana.
Salamu alaikum.
Alaika salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Zima upo?
Bukheri wa afia.
Majukumu yanasemaje?
Majukumu yako shwari sana tu.
Yako shwari kabisa. Bwana mzee wangu, mimi nataka tuliangazie hili bwana. Kumekuwa na taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikimuhusu bwana aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans Feisal Salum Abdallah Feitoto. Namba 6 yenu mko tayari kuipokea? Lihali mara ya kwanza mlikuwa mkiikashifu na kuitolea maneno mabaya ya kwamba kipindi anaondoka ndani ya Young Africans.
Nikufahamishe kwa ufupi, mimi Fei ni shabiki wake mkubwa sana. Fei mimi ni shabiki wake mkubwa, na kuna siku moja tulikuwa pale garden hapo kaburi moja, Dodi alikuja pale akawa ameuliza swali hilo hilo. Mimi nikamwambia Fei ni mchezaji mpira bora na ana uwezo wa kucheza mpira popote pale. Umeona? Popote pale Fei anacheza mpira, sio ndani ya Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania ndio ambaye ana uwezo wa kucheza mpira. Dodi akanambia unasemaje? Nikamwambia ndio hivyo nilivyokuambia. Watu waligoma, umeone, wengine waklashi, lakini mimi nikasema mimi niko mstari, nasema Fei ni mchezaji mzuri na popote anaweza kucheza. Aliniuliza Dodi hilo swali. Na leo wewe nakwambia Fei ni mchezaji bora na akirudi Yanga mimi ndio shabiki wake namba moja. Kwa sababu nilimkanya aache uhuni, acheze mpira, na kweli ameacha mambo ya kiuni, akawa anacheza mpira. Kwa hiyo ina maana anarudi, basi mwache arudi kwa nyumbani.
Kijana mko tayari kumpokea?
Sana tu. Sana tu.
Yale maneno ya kula kwa mtu anakula ugali sukari vipi?
Yale alisema mama tu yale. Hakusema Fei, yale alisema mama.
Yale alisema mama.
Mama ndo alisema mwanangu anakula ugali na sukari, sio Fei. Fei hawezi kutamka neno kama hilo. Fei anaweza kwenda bandarini Zanzibar na kapu lake halina samaki hata mmoja na hana hata pesa. Akisema mimi sina kitoweo, basi atatafuta mtu wa kubeba hilo kapu. Atakulaje ugali na sukari? Akienda feri hapo, jamani nimekuja mimi. Kwanza wakimuona tu, karibu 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 karibu. Vipi? Samaki huyu katoa samaki kubwa, huyu katoa samaki kubwa kwenye kapu kibao, anaondoka kwenda kula. Hawezi kula ugali na sukari. Yale yalikuwa maneno ya utashi tu ya mama.
Bwana, mimi nataka kuuliza kitu kimoja mzee wangu Chembela.
Hata 11, hata 11 rudisha.
Hata mko tayari kumpokea kijana?
Feitoto? Mimi sina kwambia mimi shabiki wake. Sasa mtu akiwa shabiki, mimi nikiwa shabiki wako nitakosa kukupokea?
Na mko tayari arudi nyumbani?
Hey, home is home. Yeah. Nyumbani ni nyumbani. Hey.
Hili neno bwana limezua mjadala mkubwa sana.
Sio mjadala. Mimi nikikwambia kwa mfano mimi ndio nishafika Mloka. Nakwambia home is home. Ina maana nyumbani ni nyumbani japokuwa Mloka Rufiji.
Sasa mbona mnasema nyumbani kwake ni Young Africans?
Ndio kwake kweli. Kwani kwake wapi?
Zanzibar sio nyumbani kwao.
Kwake Zanzibar. Kwake Zanzibar.
Sasa anarudi nyumbani.
Home is home. Sasa anarudi Zanzibar na kwenda kucheza mpira timu gani? Niambie timu gani anaenda kucheza?
Hii mnaonekana mmeipenda sana mashabiki.
Home is home. Muone, I'm return home is home. Amerudi nyuma nyumbani kwake.
Nyuma mwiko. Bwana, mimi mzee wangu nataka tujiulize kitu kimoja.
Hata 11.
Hata 11 pia. Jana watani wenu wameshinda Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo vipi dhidi ya Stand United?
Yule mtoto atapigwa magoli mpaka atakimbia yule. Yule Stand yule. Atapigwa magoli mpaka atakimbia leo.
Atakimbia uwanja leo?
Hey.
Mzee Chembela.
Sasa kama wewe
kumuona alikuwa anamwangalia, anakuwa anamhangaisha bwana mjomba.
Nani?
Mbeya City.
Mbeya City kamhangaisha nani?
Kamhangaisha mtani wenu yule.
Sasa wewe unaunganisha Simba na Yanga bana? Wewe unaunganisha Simba. Hii wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Derek.
Sasa Derek utaunganisha na Chembela sawa? Mimi namba yangu kubwa.
Namba zinaongea.
Namba zinaongea, namba yangu mimi kubwa, wewe namba yako ndogo.
Yanga na Simba kwani nani mwenye namba kubwa?
Namba kubwa na Yanga. Kufanikiwa ni majaliwa.
Kufanikiwa?
Ni majaliwa, lakini mwanaume kutafuta ni wajibu.
Kwa hiyo kwa kila mwanaume ana wajibu wa kutafuta.
Wa kutafuta, lakini kufanikiwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mnakubali ya kwamba Simba amefanikiwa kwa majaliwa.
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu amefanikiwa, utamkataa?
Ni mkubwa kimataifa.
Ndio nakwambiaje?
Si ndio maana yake kwa amejaliwa.
Ndio maana nakwambia kajaliwa.
Ni mkubwa kimataifa, amejaliwa.
Mkubwa, lakini ndani ya Tanzania is a big team Young Africa.
Ila mna mambo mengi ya kujifunza kwa mkubwa ambaye amejaliwa kwa
kama yepi? Kama yepi?
Hizi hatua ambazo yeye anaendelea, nyinyi ambao hamko.
Brother, sisi tumecheza finali mashindano haya au umesahau?
Nyinyi hamko.
Mpaka nakuita kaka wakati wewe mjukuu wangu.
Wewe hujajua kama Yanga alicheza fainali mashindano hayo yaliyopita yenu.
Sawa, kwa sasa hampo.
Usizungumzie kwa sasa. Umezungumza kwamba haya majambo aliyofika yeye, nyinyi hamjafika.
Mbona?
Sisi tumeshafika na tushacheza fainali.
Sawa,
Wewe mimi nishapita njia hii na kuelekeza pita huku pita huku, alafu naambia wewe hujakuja huku. Wakati mimi nimefika mwisho wa nyumba. Unasemaje?
Wakati wewe alafu wewe unakuja kuniambia mimi nikuelekeze
Nimefika mpaka mwisho wa nyumba. Nikuelekeze wewe, unielekeze nini?
Eh bwana, mimi nataka turudi hapa.
Haya, rudi.
Kauli ambayo ameizungumza Ally Kamwe na kuposti picha nyingi sana zinazomhusu Feisal na kuandika waraka mkubwa sana ya kuzungumza kwamba huyu ndiye miongoni mwa wachezaji hatari Tanzania, japo mpaka atakapofika atakuwa amechoka sana, kwa maana kila asubuhi, mchana na jioni watu wengi wamzungumzia ubora wake. Simba na wenyewe wanamtaka. Sisi Young Africans hatuna hata shida naye. Azam ndiyo timu yake ambapo alipokuwa anacheza Simba Sports Club. Kwani huyu Fei ana kitu gani haswa na hivi vilabu vya hapa Tanzania? Mbona anaandikwa sana?
Mimi nakwambiaje, unisikilize vizuri. Umeona dunia Afrika, basi nchi inayoambiwa kwamba nchi bora kuishi binadamu ni Tanzania. Kwa sababu gani?
Nchi bora
Nchi bora kuishi binadamu ni Tanzania kwa sababu ni nchi ya amani, haina tafarani, haina fujo, haina nini. Kwa hiyo inaonekana ukiishi Tanzania umeishi kwenye nchi iliyokuwa tulivu na bora. Sasa ndio maana nakwambia hao watu waliomzungumzia, kwa sababu yule mchezaji ni mchezaji bora, umeona, lakini 15% au 170, umeona, 170 Yanga, 15 Simba, umeona, 170 Yanga
asilimia kwa nini hapo Yanga?
ndio wenye mtoto wao. Sasa kama kakataa kukaa kwa baba kufikia, anarudi wapi?
Kama kakataa
Kukaa kwa baba kufikia anarudi wapi?
nataka arudi nyumbani.
Si ndio anarudi nyumbani? Ng'ombe akivunjika mguu anarudi kwenye zizi lake bwana. Usisikie kikiwepo kitamu, kikiondoka sio kitamu. Hilo swala hilo la kawaida.
Kwa hiyo wakati alipokuwa akiondoka, mimi nataka tuzungumzane kitu kimoja, na ni swala la mpira tu. Wakati ameondoka, nyinyi mlipata mchezaji kama Feisal
Kupata mchezaji kama Feisal tulikuwa sio ndani ya nchi,
kwa kipindi ambacho ameondoka, awe ndani awe wa nje,
tulipata, tulikuwa na Azizi
ni kama Feisal au ni zaidi ya
zaidi ya Feisal Azizi.
Aziz Ki? Ni zaidi ya Feisal.
Lazima mtu useme ukweli. Aziz Ki ni zaidi ya Feisal, tulikuwa naye, na kama kuna watu naye wametaka kuoa yule mtu, sawa mwanangu, rudi nyumbani uje kukaa hapa, chumba kiko wazi hiki, unakosa?
Kwa hiyo nyinyi kwa kuangalia kote mmekuta hakuna,
Hakuna mchezaji anaweza kucheza namba 10 na akatoa matokeo zaidi ya Fei.
na yule ambaye majirani wanafanya mazoezi yule Morris.
Nani? Morris nini bwana? Watu wamemwona Morris Maina alikuwa anapiga ngoma 7. Itakuwa yule bwana Morris nini? Kaisaidia nini? Kwanza tuingie kwenye timu yake, kaisaidiaje? Alafu tuingie kwenye timu ya taifa, kaisaidiaje? Umeelewa? Alafu hapo mtu ndio unampa hongera. Mimi niliwapa hongera Simba kwa kushinda. Walikaa pamoja, wakaweka mkakati wao wazee na vijana, wakashinda, wakaingia nusu finali. Umeona? Sasa huwezi kumpa mtu hongera. Morris, Eli Morris, si ndio Eli Morris? Ana nini?
Kwa hiyo yule bado
Bado sana hajafikia kiwango cha Feisal bado.
hata asilimia kidogo
Nakwambia atakuwa na asilimia labda 40, lakini ndani ya 85 afiki.
afike hata kidogo.
Feisal ana 85, 100 kasoro 5.
Lakini mzee wangu, nipe sifa tano za mchezaji kama Feisal
Feisal ni mchezaji mzuri, anatoa pasi kwa wenzie wanashinda, na yeye mwenyewe anafunga. Ndio uzuri wa mchezaji. Mchezaji mkuu duniani alikuwa anasema mpende mtu anayefunga. Mpira ni magoli. Mpira sio anao anao, hapana. Mpira ni magoli. Marehemu Pele alizungumza. Si kafa yule, sijui hai, atajua mwenyewe. Atajua mwenyewe na Mungu wake. Alisema hivyo. Mpira ni magoli. Feisal anafunga na anatoa pasi ya mtu kufunga. Huo ndio ubora wake.
kwa sasa. Na Young Africans akiondoka Aziz Ki hakuna kama
Hakuna mtu wa kupresi.
ndio maana
Kwanza yule akirudi atakuwa anapiga na atakuwa anatoa assist kwa watu.
mnataka mumrudishe kijana.
Ndio maana tunataka tumrudishe mwanetu.
Oh?
Mimi mwanangu yule. Naona ananisikia kwa sababu nilimwambia wewe sikiliza, ukitaka kucheza mpira achana na Yanga, usiwafuate Yanga kabisa.
Wewe cheza mpira, matokeo yake utayaona mbele. Na kweli aliacha yale mambo ya kiuni kiuni, umeona ya kijeuri jeuri, akawa anacheza mpira, matokeo Yanga wenyewe wanafanyaje? Wanamuhitaji.
Namba zinaongea.
Lakini angeongea vile, angekuwa anafanya vile vile anavyofanya, wasingemtaka.
Vipi ndugu yenu, majirani zenu Simba wakitaka kutia mkono watie tu.
Ana hela
Simba hawana hela tena.
B moja kuwapa Yanga ana.
Wao wanachodai kama wakipata kombe la shirikisho wanapeleka zote kwa Azam.
Kama wakipata kombe la shirikisho, hilo swala lingine sasa. Kama mimi mwalimu wangu aliniambia kitu hakijatimia.
Eh?
Kitu hakijatimia babu. Kama fulani lakini ufanani na fulani. Utaambiwa tu yule kama Chembela lakini sio Chembela.
Kama anataka kufanana na,
Kama sasa kama akipata, akikosa
unaona Simba wakukosa. Unawaona Simba kukosa kombe la shirikisho
wanaweza kukosa kwa sababu ule si mpira. Ule mpira nasemaje?
kwa timu hizi zilizobakia.
Ule mpira una matokeo mabaya. Lakini mimi nawaambia kwamba Simba wataingia fainali.
Simba,
Wataingia fainali.
shukrani sana.